Shalom, karibu kwenye kipindi kingine cha sehemu ya sadaka, kipindi cha tatu. Leo tunaiongelea sadaka dhabihu. Dhabihu ni sadaka aina gani? Ni aina ya tatu ya sadaka. Tumeshaongelea zaka, tumeongea malimbuko na sasa tuko dhabihu. Dhabihu ni sadaka inayotolewa kwenye madhabahu ya Bwana. Inaweza kuwa ni kanisani, kwenye mikutano ya Injili au kwenye mikutano ya maombi, lakini yote katika yote ni madhabahuni, yaani kwenye ibada. Na sadaka hii inapotolewa au inapoombewa inakuwa kwa ajili ya madhabahu husika. Kazi yake ni kutunza hiyo madhabahu au kutegemeza madhabahu, kutegemeza watu wanaoguswa na hiyo madhabahu moja kwa moja. Zaburi ya 50 mstari wa 14 hadi 15 inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Dhabihu ni sadaka ambayo ukitoa unajifungamanisha moja kwa moja na madhabahu unayoitoa. Kwa hiyo inaweza pia dhabihu sio tu ile ambayo inatolewa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini pia unaweza ukajikuta unatoa kwenye madhabahu ya miungu mingine. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na madhabahu unayotoa sadaka yako. Na pia ni muhimu sana kuwa makini unapoomba msaada wa maombi kwa mtumishi au kuhani. Unapofanikiwa, hakikisha unaambatanisha na sadaka yako kwa Mungu kupitia hiyo madhabahu iliyokusaidia. Yaani huwezi ukasaidiwa na madhabahu X ukaenda kwa madhabahu Y kutoa sadaka yako ya shukrani. Kwenye ulimwengu wa roho, ile sadaka yako ya shukrani, ile dhabihu yako unayotoa pale haitasomeka kwa sababu ulisaidika sehemu nyingine afu wewe umepeleka sadaka yako sehemu nyingine. Kwa nini tunasema kwa habari hii? Sadaka inakuwa kumbusho mbele za Mungu kwa habari yako. Sasa unapoitoa sehemu ambayo hakuna jambo lolote lililofanyika, haiwezi kusoma. Usitoe tu kiushabiki. Toa pale ambapo unapaswa kutoa. Madhabahu za Mungu japo zote ni za Mungu zinatofautiana. Yaani hapa tunaongelea sasa madhabahu za Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Hivyo kila madhabahu Bwana ameachilia karama tofauti kwa kadiri ya hitaji la watu na kwa kadiri ya kipawa cha Roho Mtakatifu na mapenzi yake. Kwa hiyo kama ni madhabahu fulani imekusaidia, hakikisha unaporudisha sadaka yako au dhabihu yako ya shukrani, basi unapeleka hapo hapo, kwa sababu ndio hapo ambapo Bwana alikuchagulia ili pakuvushe. Ukienda sehemu nyingine huwezi kufanikiwa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho haitasoma. Na ni muhimu pia kuwa makini, kwa sababu unaweza ukatoa sadaka yako kwenye madhabahu ya kipepo pia. Na hizi tunazijuaje? Unaangalia matunda yanayozalika hapo. Je, yanampa Mungu utukufu? Yanalitukuza jina la Bwana au linamtukuza mtu? Na nguvu zile zinazoonekana pale ni za mtu. Nasema kuwa makini sana, kwa sababu ukikosea ukajifungamanisha kwenye madhabahu kama hii, unapata hasara kuliko faida. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini. Basi hiyo ndio sadaka ya dhabihu. Kwa hiyo sadaka ya dhabihu inaweza kama mfano wa sadaka zinazotoa kwenye ibada za misa takatifu au ibada za kanisani kwetu, au ibada za maombi. Zile sadaka ambazo tunaambatanisha na ajenda zetu na maombi yetu na nini zile. Lakini watu wengi pia wanakosea kwenye hizi sadaka za dhabihu. Kwa nini? Wengi wanampa Mungu change. Kumpa Mungu change ni yale mabaki yanayobaki baada ya kufanya mambo yako yote, matumizi yako yote ya wiki, yale yanayobaki ndio unampa Bwana. Na wakati mwingine tunakosea zaidi hata kumkosea Mungu adabu. Tunaenda tena kuchukua change kwenye zile pesa za wengine walizotoa. Hii ni hatari sana kwako pia kiroho. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua kitu ambacho mwingine amenenea kwenye sadaka yake alipokuwa anatoa, afu unaenda kuchukua change. Lakini kuchukua change inamaanisha ni je, ni kweli huna uwezo wa kumpa Mungu hiyo unayotaka kumpa, au ni kwa sababu umezoea na umefundishwa kutoa change? Bwana anasema tusio wachoyo, na kadri unavyokuwa mkarimu kwa Bwana ndivyo hivyo hivyo pia inakuwa na uzito. Yaani sadaka yako lazima iume. Kama sadaka haiumi, yani lazima ujiulize mara mbili. Je, unamtolea? Kwani yani lazima pia kujiuliza, je, Bwana anapungukiwa kwamba anahitaji sana sadaka yako? Jibu litakuja hapana. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uaminifu katika utoaji wako, na utoaji wako ndio pia unaokusogeza mbele za Bwana. Ulazimishwe kwa sababu hata vipato vyetu vinatofautiana, lakini uaminifu wako katika utoaji wako ndio unaoamua pia hata majibu ambayo Bwana anakupa kwako. Kwa hiyo tuweni makini sana, tusipende sana kuchukua change. Na kama unahitaji change na unaona unahitaji change, Itafute kabla hata wiki haijaisha. Anza kuiombea sadaka yako mapema, inenee ikapate kuwa ukumbusho mbele za Mungu kwa habari yako. Unatamani Bwana akufanyie nini? Unatamani Mungu aseme nini juu ya sadaka yako? Iandae mapema na uende kwa utaratibu, ukijua unamtolea aliye mtakatifu ambaye hahitaji, maana vyote ni vya dunia hii ni vya kwake. Sasa ni Zaburi ya 24. Kwa hiyo tunamtolea tu kwa shukrani, kwa unyenyekevu, kumwonyesha kwamba tunamtegemea yeye, ndio maana yake. Ndio tunategemea nguvu zake, ndio maana tunatoa sadaka. Na hizi mara nyingi inakuwa ni sadaka za dhabihu. Sadaka ya dhabihu inakupa uhuru, lakini lazima kutambua uhuru huu unakupeleka mpaka wapi. Bwana tusaidie na Roho Mtakatifu atuongoze. Tunapompa Mungu sadaka za dhabihu, tuwe waangalifu sana hata utoaji wetu. Unatoaje? Unatoa kishabiki au unatoa kwa sababu unampa, unamheshimu Mungu unayempa? Kutoa kiushabiki ni ile kwamba kuna kitu unatoa afu unaweza fanya kama vile unafanya vitu kwenye taarabu. Hiyo ni utoaji wa ushabiki ambao humpi Mungu sifa. Utoaji kwa sababu unataka watu wakuone, hubarikiwi. Unaweza ukatoa sana lakini ukatoa vibaya na usibarikiwe. Wengine wanaoangalia kwa jicho la mwilini wakafurahia, lakini Bwana asikubariki. Kwa hiyo hivi vitu lazima pia tuviangalie sana. Na pia sikiliza amani ya moyo wako. Je, unapotaka kwenda kutoa kuna amani? Kama hamna amani, yani upate amani ndani ya moyo wako, usifanye. Na utulie kwanza, ujiulize kwa nini Bwana anaweka zuia juu yangu mimi kutoa. Bwana awabariki sana. Shalom.